Kwingineko, wajasiriamali wadogo mkoani Kilimanjaro wameipongeza hatua ya baadhi ya mabenki na taasisi za serikali kuanza kupunguza masharti ya ukopeshaji ikiwemo kushusha riba na kusema hali hiyo itawavutia wafanyabiashara wadogo wengi kujipatia mikopo hiyo.
Wakizungumza wakati wa mafunzo maalum ya kuwezesha kunufaika na huduma za kifedha kutoka benki ya Finca Tanzania, wajasiriamali hao wamesema kuwa muda mrefu wamefikisha kilio chao serikalini na hivi sasa baadhi ya mabenki yamesikiliza kilio hicho. Miongoni mwa wajasiriamali waliohudhuria mafunzo hayo yaliyofanyika mjini Moshi, Happy Shio na Erishoni Mpangala wamesema ulegezaji wa masharti hayo na utoaji wa mafunzo kwa wajasiriamali ni hatua muhimu kuelekea kwenye mafanikio.
Kutokana na haya mafunzo tuliyopata leo, tunashukuru sana Finca kutufanyia hivyo. Pia tutafanya jinsi walivyotuelekeza kutokana na riba zao ni nafuu na ni nzuri.
Tunatoka benki, tunakusanya mamilioni ya pesa, tunaenda nyumbani kugawana. Lakini kwa sasa hivi tumepata elimu kwa tufungue akaunti ili kila mwanachama aingiziwe pesa yake kwenye akaunti yake. Hilo tumepata faida kubwa sana kwenye semina yetu ya leo.
Kwa upande wake, meneja wa Finca tawi la Moshi Sebastian Timoth amesema lengo la taasisi yake ni kuhakikisha wajasiriamali wadogo wanapata mitaji na kuendelea na shughuli zao bila vikwazo na miradi wanayoanzisha iweze kukua na kunufaisha kiuchumi.
Kikubwa ni kwamba tunataka hivi vikundi hasa tujue changamoto hasa zile ambazo zinazowakabili ni zipi na nini hasa wanachokihitaji kwa ajili ya kukuza biashara zao, na ndio maana tumeweza kukusanyika hapa ili tupate zeni hata tunavyo design product zetu tuweze kuangalia hasa changamoto zao zaidi.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.